Hata kama biashara, viwanda vyote vimekwama, ziwa letu viki. Naitwa Enos Ndege Manase, nina umri wa miaka 63. Nimezaliwa Kisumu Siri, nafanya kazi ya ukulima ndogo ndogo. Wewe ndiyo simba Mwafrika anayenguruma nyikani. Nilikuja leo asubuhi, kilichonileta zaidi ni kumwimbia Superpower shairi langu na nikielezea shida zinazoweza zikapatikana mjini wa Kisumu. Kwa mfano, viwanda vyetu vyote havifanyi kazi. Ile Victoria ambayo ndio ziwa yetu tunavua samaki, magugu yote yamefunika.
Matamshi yake ishara ya subira walionayo wenyeji wa kaunti za Siaya na Kisumu kuhusiana na ziara ya aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama hapo kesho. Lakini ni wazi kwamba huenda ndoto yake ya kumtumbuiza Obama isitimie.
Nilikuwa nimewahi huko mlango Sauti Kuu, wakaniambia programu zao walimaliza tangu mwezi wa 4. Sasa ningojee kama watanipatia nafasi au hapana. Ndio.
So leo umekuja kuona?
Leo nimekuja kuona, ndio.
Kulingana na mpangilio wa mambo, watu wasio na vibali hawataruhusiwa kupita eneo hili. Maafisa wa usalama watakuwa wameshika doria ili kuhakikisha kwamba eneo hili limesalia salama wakati ambapo aliyekuwa rais wa taifa la Marekani atakapozuru eneo alikozaliwa babake mzazi. Barack Obama ameratibiwa kuzindua wakfu wa Sauti Kuu ulioanzishwa na dadake wa kambo Auma Obama hiyo kesho. Na mambo yanapangwa na kuendeshwa kulingana na taratibu zinazooana na hadhi yake ya kimataifa kama rais mstaafu wa Marekani. Mapema leo walinda usalama walijipanga kwa makundi kulingana na majukumu yao ya leo na kesho. Kikosi cha kwanza ni cha kudumisha usalama ndani ya wakfu wa Sauti Kuu, huku vikosi vingine vikishika doria katika maeneo muhimu yakiwemo soko la Nyang'oma. Inatarajiwa kwamba maafisa zaidi wa usalama wakiwemo walinzi maalum wa Barack Obama watawasili hapa. Nyumbani kwa Mama Sarah Obama, ulinzi mkali uliwekwa saa chache kabla ya Obama kuzuru. Mara ya mwisho rais huyo mstaafu kufika hapa ilikuwa mwaka wa 2006 alipokuwa seneta wa jimbo la Illinois huko Marekani. Hapo kesho inatarajiwa kwamba atafika hapa ingawa kwa muda kidogo. Inatarajiwa kwamba watu wengi watakuwa katika eneo hili hapo kesho, wakati ambapo ziara ya Barack Obama itafanyika katika eneo hili la Kogelo, na hapo ndipo wafanyi biashara pia wamejihami ili kuhakikisha kwamba matunda ya Obama yanadondoka mifukoni mwao. Enock Sikolia, Nipashe Wikendi.